Bwana, muda ni mchache, mambo ni mengi kweli kweli. Ukipita Instagram utakutana na mambo mengi yanaendelea. Nilipita muda fulani nikaona mnyama Simba ameweka ni hichi baba, alafu kimepigwa bonge moja la tattoo. Kila mmoja akawa anazungumza kwamba hii kodi ni ya mtu wake, hii ni ya mtu fulani, hii ni ya mtu fulani. Lakini hivi sasa nikapita tena nakutana na ka video fulani hivi kamepostiwa, nikimwangalia ni yeye kama sio yeye, ni yeye kama sio. Umeiona ile?
Mimi nimeiona.
Ah, umeiona.
Na lazima hili tulizungumze, wana Yanga lazima tuzungumze. Kwa nini Simba wamposti Engineer Hersi?
Kwani ni yeye?
Kama wanamtaka Engineer Hersi watuambie.
Ni yeye yule?
Ni yes, yule ni Engineer Hersi, nani asiyemjua? Na tena hiyo kodi wasitufiche. Sisi tunajua watu wa kuzama fronti. Umenielewa? Na mimi nimeshapenyezewa. Mimi ni mtu wa kuzama fronti. Wanayeenda kumposti saa moja ni Soa ambaye wamepewa bure kutoka Singida Black Stars. Soa alishasema baba yangu ni Engineer Hersi. Ndio maana pale ameandika baba. Wanamficha nani? Kwa nini?
Sasa ile si ya baba.
Baba sasa ndio maana nakwambia wale wamekwepesha tu, ni namna kumkwepa kwamba wasionekane wanamposti Engineer Hersi. Yule ni Engineer Hersi na lazima wafike sehemu watushukuru kama wana Yanga.
Sasa ile ya baba wewe unataka kusema ni nini maana yake?
Ile wameondoa inabaki nini?
Inakuwa
Ondoa, inabaki nini?
ukiondoa a baba.
Ehe. Sasa baba yake nani? Baba yake nani anaenda kutambulishwa saa moja? Baba yake nani? Si Soa.
Kwani sio babake ni nani?
Ni Engineer Hersi ndo aliyemleta hapa.
Kumbe.
Sasa Simba kwa nini watu waje watuambie wamemposti Engineer Hersi kwenye peji yao kwa sababu gani? Na picha iko wazi pale. Watuambie Simba kwa nini wamemposti Engineer Hersi? Kwa misingi ipi? Kwa nini wasingemposti tu mchezaji moja kwa moja?
Sasa lakini pale si mimi nimeona pia kuna picha ya Mohamed Dewji.
Mwanzo imeanza nani? Mwanzo imeanza nani? Nani wameanza naye pale? Wanatuona sisi vipi? Kwa nini kila siku alikuwa anamkaa anamchafua Engineer Hersi? Oh, sijui nini na nini, kikaenda karudi mambo mengi, utafikiri bat. Leo wanampost Engineer Hersi.
Ni kama imekuuma hivi Uchebe.
Kama wanamdharau, ngoja. Yaani kama kejeli wanataka kutumia kwa Engineer Hersi. Umenielewa? Yule ni engineer. Wamshukuru kwanza, watushukuru sisi wana Yanga kuwa na rais wa mpira. Umenielewa? Kuwa na rais wa mpira. Bila Engineer Hersi leo wasingempata Soa kirahisi hivyo. Umenielewa? Kwa hiyo Simba waje watuambie kwa nini wametumia picha ya Engineer Hersi kwenye peji yao.
Okay.
Wanatumia picha ya Engineer Hersi kutafuta mashabiki na wadau, yani kwamba watu wa follow wao. Kwa nini wametumia picha ya Engineer Hersi?
Lakini Uchebe ukizungumza kwamba wadau, naona kama wao peji yao ni kubwa hivi.
Peji yao kubwa leo ndo anakuuza ili aonekane Engineer Hersi yupo mle.
Sababu watu wanapiga mahesabu, wanaangalia kwa mfano mchezaji wao walomtambulisha Rushine yule, wanasema ana like nyingi kuliko Balakonte.
Like sio hoja, umenielewa? Kitu kinachomata ni namna gani wewe umeitumia peji yako. Umenielewa? Leo hii tunavyokuja kuzungumza Engineer Hersi, hakuna mtu asiyejua ubora wa Engineer Hersi. Umenielewa? Leo anavyoonekana kwenye peji ya Simba, sisi wana Yanga tunajisikiaje? Sisi wana Yanga tunajisikiaje? Kwa nini wampost Engineer Hersi kwenye peji yao?
Yaani hicho ndicho kinachokukwaza.
Mimi kinachoniuliza maswali, kwa nini wampost Engineer Hersi kwenye peji yao?
Lakini una uhakika gani kama ni yeye?
Ni yeye, nani asiyejua wewe jamani kwamba mimi ni kipofu? Mimi ni kipofu, nimeshindwa kumjua huyu Engineer Hersi na shati lake la kabisa jeupe nishindwa kumjua. Mimi Uchebe Yanga nimeshindwa kumjua. Hii si sawa. Wana Simba tuambie, mimi hicho kitu kama Uchebe Yanga sijakipenda na sikipendi. Na pia Engineer Hersi tunaomba baba uje tuambie kwa nini umepostiwa kwenye peji ya Simba.
Sasa hii haya kama ni yeye kweli, manake si mwenyekiti wa vilabu anaruhusiwa kupostiwa popote.
Watuambie, wangeandika pale kuliko kuweka kejeli za kwamba baba kama ni kutucheka sisi.
Sasa hawajaandika kwa sababu sio yeye.
Umenielewa? Kutucheka sisi wana Yanga. Sasa sisi tunasema hivi, Simba watumie fan base nyingine ya kuposti vitu vingine vyovyote. Umenielewa? Lakini kutumia kiongozi wetu kwenye peji yao ni makosa.
Haya, usajili wao umeona lakini mpaka sasa hivi.
Usajili wao wa kawaida.
Uchebe.
Usajili wao wa kawaida, ndio maana leo wanaamua kutumia hadi picha za rais, kiongozi wa Yanga ili wakuuze, kuonekana usajili wao umechangamka.
Kile chuma Rushine The Rock hujakiona?
Wewe Rushine ni nani? Ameburuguzwa pale akiwa Mamelodi, anageuzwa tu na mastreka.
Okay.
Umenielewa? Sasa leo anakuja kukutana na Pacome Zouzoua. Umenielewa? Clement Mzize, Lashine Kohuma atatoboa yule jamaa. Alafu pili wamemtambulisha mchezaji. Ndugu yangu, leo tunaenda kuonekana ligi yenye wachezaji wenye vikuku wenye kipua kipini. Inakuja. Inakuja ligi inakuwaje?
Bwana, Kuna mtu anakuita kule.
Ligi inakuwaje?
Anasema sio kanipiga ngumi, yule kule anakuita yule kule.
Nani?
Yule kule yule.
Yupi?
Yule.
Yupi?
Bana, mimi naviona hapo Uchebe akawi kunipiga ngumi huyu. Maana anaongea kwa hisia sana yani. Wewe kawi kunipiga ngumi Uchebe.
Si mimi, ngoja nikwambie mwandishi, unajua kuna vitu lazima tuzungumze ukweli. Nyinyi waandishi lazima mpate maswali ya kuhoji. Simba why mmemposti Engineer Hersi kwenye peji yenu wakati huu, wakati wa usajili? Kwa nini mnakaa kimya waandishi muda mwingine?
Kwani yule
Unajua mwandishi, unajua sometimes ngoja bwana mwandishi.
ngoja. Kwani yule ni yeye? Wewe unaona gani kama ni yeye?
Yule picha nani? Wewe ulivyoangalia pale picha nani? Niambie kiongozi gani unayemjua kwenye ile picha? Kama sio Engineer Hersi, nani unamjua unamwona pale?
Pale. Nimeona ile picha afu nimeona na modeli.
Nani ile picha ya nani? Tuambie.
Inakuja kama hii.
Ya nani inakuja kama hiji kivipi? Niambie ni nani?
Bana, mimi namaliza hivyo. Tukiendelea hapa utanipiga ngumi. Bana, mimi nikutakia usiku mwema bana. Chebe.